Fedha pale kwenye ukurasa wa 5, 5 ya Kirumi inayosema kwamba kuandaa kanuni za kuwawezesha na kuwatambua na kuwasajili na kuwatoza ada ya mwaka ya vitambulisho kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, swala hili limekuwa kidogo na matatizo mengi huko vijijini, lakini na hata mijini, kwa sababu sasa umepewa meno ya kwenda kuandaa kanuni, basi iwapendeze kanuni hizo ziandaliwe mapema ili iweze kujulikana kwamba nani hasa muhusika na vitambulisho hivyo, nani anastahili kupata vitambulisho hivyo. Lakini la pili, taomba tu nisaidie Mheshimiwa Waziri pale ukurasa wa 7(3) ya Kirumi inayozungumzia pesa za miradi, ambapo mmempa mamlaka mlipaji mkuu wa serikali kuongeza muda wa matumizi ya fedha mwaka wa fedha unaomalizika, hususani upande wa miradi ya maendeleo. Liko tatizo ambalo huwa linatukumba mara kwa mara, hasa mwaka wa fedha unaokaribia kuisha. Mfano, mwezi huu ni Juni, lakini pesa inaweza ikatumwa leo ikafika Agosti. Sasa tungependa kujua huo muda ambao huyu mlipaji mkuu nasema anapewa muda, anapewa muda gani? Mnaweza mkasema ni muda gani ambao anatakiwa apewe. Hii angalau itasaidia. Lakini mimi nitoe tu ushauri. Tumepitisha bajeti yetu jana ya trilioni 33. Nilikuwa nawasihi sana wenzangu, sina tatizo kwanza na sheria ya fedha kwa sababu imeandaliwa vizuri na wataalamu. Mimi niombe kwenu, TRA ni kama moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu usipofanya kazi vizuri, baadhi ya eneo au mwili mzima unaweza ukaparalyze. Tunawategemea sana, lakini BOT tunawategemea sana. Hatuwezi kupata hizi bilioni trilioni 33 endapo wafanyakazi wa TRA sio wazalendo, sio waaminifu. Ili tufikie huko kwenye trilioni 33, lazima mioyo yenu iwe ya uzalendo hasa. Huwa naona wafanyakazi wa BOT wao wanavaa mashati meupe, shati jeupe likiwa na doa hutalivaa tena kwa sababu limeshachafuka. Niwaombe wafanyakazi wa TRA na BOT, hasa hasa TRA, vaeni mashati meupe, mwe wasafi, na usafi huo uonekane ndani ya mioyo yenu, sio juu juu tu. Usafi uonekane ndani ya mioyo yenu. Mnayo dhamana kubwa. Ndio maana nimesema TRA ni kama moyo kwa mwili wa binadamu. Damu isiposambaa vizuri, msiposukuma vizuri, msipokusanya vizuri pesa, ina maana nchi yetu haya yote tuliyopitisha itakuwa ni kazi bure. Nawaomba sana TRA. Lakini niombe TRA, Mheshimiwa Waziri, pesa nyingi, makusanyo mengi, iwe ni wilayani, iwe ni mikoani, pesa nyingi zinapotea kwa sababu ya wafanyakazi wetu, baadhi, sio wote, wafanyakazi wetu sio wote wa TRA. Na hata kwenye kikao cha wafanyabiashara na Mheshimiwa Rais, sote tulisikia, tuliona malalamiko mengi yalikuwa ni TRA. Sasa tukijiuliza kwa nini tunashindwa kufikia malengo, Lakini tukijiuliza kwa nini eneo lingine linavuka malengo, lazima tujiulize. Lakini inawezekana tatizo ni wafanyakazi wa TRA. Bado nasisitiza, bila TRA kusimamia vizuri makusanyo na mapato ya serikali, hizi trilioni 33 ambazo tutazifanyia kazi kwenye shughuli za maendeleo recurrent na OC, bila kuzisimamia vizuri, tusishangae tutakapokuja mwakani tukiulizana makusanyo yamefikia asilimia ngapi? Asilimia 45, 60, 70. Lakini nafikiri tunao uwezo, TRA wakiamua vizuri, tunaweza tukakusanya zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana, niwatie moyo sana watu wa TRA, kuweni wazalendo ili pesa hizi trilioni 33 zipatikane na nchi yetu iweze kuneemeka. Naunga mkono hoja hii asilimia 100. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.